Habari za ulimwengu. Mwanza. Mawakili wa Mfalme Zumaridi waomba mteja wao kuhamishwa gereza. Hao ni mawakili wa Diana Bundala ama kwa jina maarufu Mfalme Zumaridi wamewasilisha maombi kwa hakimu mkazi wa mahakama ya Mwanza Monica Ndiakabora ya kutaka mteja wao kuhamishwa gereza la Butimba kwa kuhofia usalama wake kutokana na kuwepo taarifa za njama za kutaka kuuawa. Hakimu Ndiakabora amewataka mawakili hao kufikisha malalamiko yao kwa uongozi wa gereza kuu la Butimba kwa ajili ya uchunguzi na hatua zaidi, huku akiashiria kesi hiyo hadi Juni tarehe 30. Tabora. Amuua mkewe kisha ajiua, aacha ujumbe mzito. Isa Selemani anadaiwa kumuua mkewe wake kwa kumchoma visu na kisha kujiua kwa kunywa sumu na kuacha ujumbe wa barua kwa familia ya mke wake uliosomeka: nilimuoa siku moja na tutakufa siku moja, tumzike mtuzike pamoja. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa kitongoji cha Maswanya Songa Juma amemtaja mwanamke aliyeuawa kuwa ni Mariam Nasoro na uchunguzi wa kujua chanzo cha tukio hilo bado unaendelea. Geita. Watatu washikiliwa katika tukio la watoto wawili kuchinjwa. Jeshi la polisi mkoa wa Geita linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za mauaji ya watoto wawili wenye umri wa miaka 2 na miaka 7 ambao wamefariki kwa kuchinjwa katika kata ya Shabaka wilaya ya Nyang'hwale kisha miili yao kutupwa shambani. Kamanda wa polisi Geita Henry Mwaibambe amesema kuna imani za kishirikina zinahusishwa. Tunamshikilia mganga wa kienyeji na mfanyabiashara na mzee mmoja katika upelelezi bado unaendelea. Tanga. Kaya 20 za Ngorongoro za wasili Handeni. Baadhi ya wananchi wa kaya 20 kati ya kaya 290 waliohama kupisha shughuli za uhifadhi katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wamewasili kijiji cha Msomera wilaya Handeni. Waziri wa Utalii Dr. Pindi Chana amesema hiyo ni hatua ya awali na zoezi litaendelea. Amesisitiza serikali itaendelea kulinda haki za wananchi hao na kuwatimizia mahitaji yao kama raia wengine. Na maambukizi 1597 ya monkeypox yarekodiwa Afrika. Afrika imeripotiwa kuwa na maambukizi 1597 ya virusi vya monkeypox tangu kuanza kwa mwaka 2022, ikielezwa watu 66 wamefariki dunia. Kaimu mkurugenzi wa kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa CDC Afrika, Hamedi Ongweli Ouma amesema ugonjwa huo bado haujadhibitiwa Afrika, na amefafanua, msimamo wetu ni kwamba chanjo ni zana muhimu na inahitaji kuanzia hapa Afrika. Nchi ambazo zimeripoti virusi hivyo ni Cameroon, Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, nayo DRC, Nigeria, Morocco, Ghana, Liberia na Sierra Leone. Iringa. Dereva wa bajaji jela maisha kwa kumbaka mwanafunzi. Mahakama ya wilaya ya Iringa imemhukumu kifungo cha maisha na fidia ya shilingi milioni 7 dereva wa bajaji John Umbo mwenye umri wa miaka 20 baada ya kutumia hatia ya kumtia hatiani kwa kosa la kumbaka mtoto wa kike wa miaka 10. Imeelezwa siku ya tukio Mei mosi mwaka 2021, Umbo alimrubuni mtoto huyo na kumpeleka kichakani ambapo alimwambia achague moja kati ya kuuawa au kubakwa. Aidha, mtuhumiwa amewahi kuwa na kesi kadhaa za ukatili wa kijinsia na alifikishwa mahakamani lakini hakuwahi kukutwa na hatia. Dar es Salaam. Fundi jokofu adaiwa kumkata kichwa mkewe. Ni Godbless Sawe mwenye Umri wa miaka 47, mkazi wa Kimara Suka, Dar es Salaam, anasakwa kwa tuhuma za kumuua mkewe Esther Egadau kwa kumkata kichwa na kitu kumkata kichwani na kitu chenye ncha kali. Tukio hilo limetokea Juni tarehe 14 mwaka 2022 Kibamba, wilaya ya Ubungo, kisha mtuhumiwa kukimbia. Aidha, kamanda wa polisi wa kanda maalum Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema wanawashikilia watuhumiwa 396 kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya uhalifu. Sudan, zaidi ya watu 30% ya raia wanakabiliwa na uhaba wa chakula. Sudan, athari mbaya za mabadiliko ya tabia ya nchi, machafuko ya kisiasa na kupanda kwa bei duniani vimeelekea uhaba wa chakula kwa zaidi ya 30% ya wananchi wa taifa hilo. Inaelezwa kuwa watoto milioni 3 waliopo chini ya umri wa miaka 5 wanakabiliwa na utapiamlo na takribani milioni 3,705,000 wanaweza kupoteza maisha mwaka huu wasipopata matibabu. Hali ya maisha nchini Sudani imeendelea kuzorota kwa kasi tangu mapinduzi ya kijeshi ya Oktoba mwaka 2021 yalipopelekea uchumi ambapo tayari ulikuwa chini kuzuia kuzidi kuporomoka. Kenya, jeshi la Afrika Mashariki lipelekwe DRC Congo. Rais wa Kenya na mwenyekiti wa Jamhuri ya Afrika Mashariki EAC Uhuru Kenyatta ametoa wito wa kutuma kikosi cha kanda huko mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kukabiliana na hali ya ghasia. Amesema jeshi la kanda ya Afrika Mashariki litatumwa katika majimbo ya Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini ili kuhakikisha amani na utulivu. Amehimiza jitihada zaidi ili amani ya kudumu iwepo nchini DRC. Korea Kaskazini, mlipuko wa ugonjwa wa tumbo walipotiwa. Mwezi mmoja baada ya Korea Kaskazini kukumbwa na mlipuko wa COVID-19, nchi hiyo inapambana kudhibiti mlipuko wa ugonjwa mbaya ulioibuka wa tumbo. Vyombo vya habari havijaweka wazi taarifa zaidi kuhusu ugonjwa huo, lakini kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ametuma wataalamu katika jimbo la Hwanghae. Inaelezwa ugonjwa huo unatokana na chakula na maji, pia unaweza kusambaa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Dalili zake ni kuhara na homa.